Shemegi! Shemegi! Shemegi, pole sana kwa msiba wa kakako Jamali.
Nishapoa shemu, nashukuru.
Shemu, nakuona kuna mzee. Mwelekea wapi?
Mama, wala usijali. Tunaenda kufanya maandalizi ya mazishi tu.
Sawa, Allah awafanyie wepesi.
Nawe pia akufanyie wepesi.
Msinune, kulikoni? Sijakuzoea hivyo.
Mkuu, disco limeingia Masai. Sio kwema kabisa. Tutaumbuka kama tutafanya jambo sasa hivi.
Ti? We Msinune, hebu nifafanulie ulichosema. Umenishtua sana ujue.
Mkuu, kumeharibika. Nimemwona kakake Jamali na mzee mmoja hivi, na ni kama wanaelekea pahali tulipomweka Jamali.
Kimbia kwa Kashinde mara moja na umpe taarifa hizi ili ajihami. Si unajua Jamali yuko kwake, hivyo basi fanya upesi.
Sawa mkuu.
Jirani. Vipi jirani? Ni kwema utokako?
Kwema, ila sijatoka mbali, nilikuwa mtaa jirani tu.
Jirani, umeondoka muda mrefu sana. Ila usijali, sio watu wengi wanajua ulikokwenda. Nimefurahi umerudi jirani.
Kwani leo ni lini kaka?
Leo ni tarehe 6. Kwani vipi?
Tarehe 6 mwezi gani?
Jirani, yaani mpaka ujue leo ni tarehe ngapi? Kwani uko utokako watu hawana kalenda?
Kaka, naomba uniambie tuko mwezi gani?
Jirani, unanikosha ila sawa. Tuko mwezi wa 9 mwaka wa 2023.
Tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka wa 2023. Hatari sana.
Vipi jirani, uko sawa?
Niko sawa, asante.
Kashinde! Kashinde! We Kashinde!
Ni vizuri nimekupata Mwanchama, maana kitumbua kimeingia mchanga. Msinune, kulikoni? Mbona nishtua? We hatari faya mama, panajiwa hapa kwako, muda si mrefu patawaka moto usipojihami. Msinune, kuna jua na kina nani? Kashinde, kuna mzee mmoja hivi anakuja na kakake Jamali. Huyo mzee nadhani amelijua tukio zima, hivyo basi anamfuata Jamali. We Mwanchama, usinambie basi, twende kwa mkuu tukampe hizi taarifa. Ah, Kashinde, nimetoka kwa mkuu tayari, yeye ndo amenituma huku kwako. Fanya hima tusumbuke Mwanchama. We, kumekucha, kumekucha, leo ni ile siku. Toba! Mwanchama, fanya haraka basi. Sawa, msinune.
I've been spending all of my days trying to find a way to show I love you in a way. I've been spending all of my nights trying to visualize your beautiful eyes, my sweet love, sweet love.
Zube mpenzi wangu, mbona ile siku ulienda kuchinja mbuzi hukupewa hata kipande cha nyama?
Maua mpenzi wangu, hiyo siku niliondoka ghafla ghafla, wala hata sikukumbuka kubeba kipande cha nyama. Ningekubebea eh? Eti wapenda.
Sawa, basi siku ingine ukiitwa kuchinja usisahau kubeba.
Sawa mpenzi, nimekusikia.
Vipi sasa kuhusu ahadi uliyoiweka? Zube, una nini wewe?
Kijana, ulikuja kutola nuksi ama ulikuja kuziongeza?
Mganga nisamehe, nilishindwa kumuua. Yule ni mpenzi wangu nilikutana naye.
Nilikwambia ukishindwa kufanikisha sharti hilo yatakukuta makubwa. Hivyo basi, kwa huruma ya mizimu nakupa siku 3 utimize sharti hilo. Umeelewa?
Nimekuelewa mganga, nimekuelewa.
Ukumbuke yule yule aliyekutana naye kwanza ndiye anapaswa kufa.
Ah, hizi ni bela gani tena? Nimejiingiza wapi mimi?
Mwanangu Kida, jana niliona kitu cha ajabu sana.
Da, kitu gani hicho Mufti?
Kida, huwezi amini, ila kuna mzee mmoja alimfufua Jamal.
Ati nini Mufti? Wewe acha shobo bana.
Kida, hivi nadhani kwa nini watu wote walifukuzwa matangani?
Mimi sijui, ila nilichosikia ni kwamba wanaenda kumzika huko alikozikwa baba yake.
Hiyo ilikuwa kwa fumba macho tu, ila ukweli ni kwamba Jamali yupo hai.
Mufti, naona umeanza kuota mchana, sio?
Kida, huwezi amini, ila habari ndio hiyo.
Golola, mbona yule dogo amekuona kasepa?
Wewe Mufti, yule ni fala tu. Sasa akiniona huwa na panic.
Kwani alifanya nini? Yule bado dogo sana.
Hawa madogo siku hizi ndio wanazingua sana. Mimi huwa siwaiki kabisa.
Wa, sawa Golola, nakujua wewe ndo zela kugomoa.
Wala hujakosea mzee baba. Nakucheki baadaye.
Pole sana shosti kwa aliyokukuta.
Nishapoa Maua, ni mipango ya Mungu.
Ila Sadia, kuna maneno yanaenea mtaani.
Maua, maneno gani hayo tena?
Ni kuhusu mpenzi wako Jamal.
Eti kuhusu Jamal?
Ndiyo Sadia, inasemekana yupo hai.
Shosti, habari hizi umezitoa wapi?
Watu mtaani wanaongea sana Sadia, na isitoshe wanadai kuwa dada yako Msinune ndiye kamla.
We Maua, unikome tena, unikome kama ulivyokoma nyonyo ya mamayo. Dadangu si muuaji.
Mzee, mbona ametuona amekimbia yule mama?
Mkuu, jana kuliwaka moto nyumbani kwangu, waliondoka na Jamal.
Kwani huyo mzee ni nani? Anajiona simba sana.
Mkuu, huyo mzee sijaimuona huku mtaani, nadhani ni mgeni.
Yeye hatujui vizuri, tutampa dawa yake muda sio mrefu.
We Kalalage wewe, jifanye jemedari tu, yule mzee sio wa kawaida kabisa.
Kashinde, nadhani Kalalange yupo sahihi kabisa. Muda si mrefu tutampelekea moto faa apeleke shobo huko alikotoka.
Mkuu, nilimwaga mpaka dawa, ila aliwezaje kupita bila wasiwasi? Mkuu, msikilize Kashinde, sije tukauponza.
Nyie wanchama, hivi mtu atoke huko alikotoka aje tutambie kweli?
Mkuu, hata mimi nawashangaa sana. Sasa nyinyi ni wachawi ama wachawa?
Sisi ni wachawi, ila we tahadhari kabla hatari.
Mkuu, pia yule kijana Amiri nimemuona amerudi, nakwambia amefanya mashavu kidogo sahihi.
Mambo yanazidi kunoga sasa, tena yanataradadi zaidi. Kalalange, mfuatilie huyo kijana.
Sawa mkuu.
Msinune na Kashinde, kuweni macho sana. Sawa?
Sawa mkuu.
Huwa mjumba mjomba, unataka kubomoka, unabomo
Unabomoka, unabomoka. Bomo bomo bomo.